Pekee kuweza kuzungumza na mbunge wa siku nyingi ama mbunge wa zamani ambaye wengi wenu mmekuwa mnamuulizia, jamani, Mheshimiwa Joash Wamang'oli alienda wapi? Na basi mtazamaji, tumeweza kumpata na ataweza kutuambia yeye mwenyewe siku hizi yuko wapi na anafanya nini. Karibu kwenye makala ya Wako Wapi. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Mheshimiwa, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi.
Asante, asante.
Tumekutafuta siku nyingi na tunakushukuru kwa kuweza kutenga muda wako kuzungumza nasi ili Wakenya waweze kuelewa kile ambacho unakifanya sasa na kule ulikoenda. Na basi swali letu la kwanza kama kawaida, siku hizi uko wapi mheshimiwa na unafanya nini?
Siku hizi niko Nzoia Sugar Company kama mwenyekiti wa bodi ya Nzoia Sugar Company. Kwanza nashukuru Rais wa Kenya kuniteua mimi kama mwenyekiti mara ya pili. Niliteuliwa kuwa mwenyekiti nikiwa Egypt. Nimeenda huko kwa sugar delegation kutafuta hii sukari wanaleta hapa kweli iko au iko. Kwa hivyo mimi kwa sasa niko Nzoia Sugar Company. Nimefanya mihuru yangu ya kwanza miaka 3 ilikwisha, nikaongezewa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta miaka ingine 3, niko huko. Lakini unajua mazirabu ya sukari kwa Kenya hii ni story ambayo ni ndefu.
Na bila shaka tutazungumzia masuala ya sukari na viwanda vya sukari. Na tukirejelea siasa, umekuwa mbunge wa Webuye. Wakati ule nadhani ilikuwa tu Webuye, ilikuwa haijagawanywa. Ulianza vipi siasa? Kwa sababu kila mtu ana taarifa yake kuhusiana na jinsi alivyojiunga siasani. Ulipata ushawishi wa nani ukajiunga siasani na ukakuwa mbunge kwa miaka mingapi?
Mimi hii mambo ya siasa haikuwa nifanye siasa, lakini nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Lewis Khafwili, nikifanya kazi yangu ya clearing and forwarding, Interlink Forwarders, the kampuni ya kwanza ya Kiafrika kufanya kazi hiyo ya clearing. Na yeye alikuwa na uhusiano mkubwa na mzee hayati Masinde Muliro. Akanisukuma tukienda nyumbani kila Jumamosi, Jumapili tunaenda nyumbani. Kama iko mambo ya shule iko Parents Day, Prize Giving Day, ikaanza kwenda nyumbani namna hiyo. Mwishowe mzee Muliro akanilaki mimi niende nikiwa mjumbe, nikiwa mgeni wa heshima kwake Bomas Secondary School. Huko ndio maneno ya siasa ikaanza kuonekana, sababu nilipeana pesa yangu hapa milioni 20 at that time. Alafu nilipomaliza, kesho yake Masinde Muliro akaniita kwa Kitale Hotel, akaniambia, mtoto yangu nataka uchi Nairobi, wewe ukue parliament na mimi. Na hiyo ndio mwanzo wa kwenda. Lakini nilikuwa nimeanza kwenda nyumbani mambo ya Christmas, hiyo choirs naimba na wanunia uniform, watoto wale ambao hawajiwezi, nilikuwa vile vile nimeunda pesa kidogo na walipia fees namna hiyo tu. Mwishowe nilikuwa mimi nisaidie my cousin George Captain kuwa mjumbe, lakini mambo ya familia hii nyumbani huko ikakuwa na mnonoko ya kwamba mimi nataka kusimama na si kuwa nataka kusimama. Alafu ikakuwa small vita iko ya kwamba kwa nini yeye nataka kusimama na anajua Captain George anasimama. Alafu mfukani ikakuwako. Basi niliposikia wanasema mimi si kusoma na kwa nini nataka kwenda kwa bunge, ndio nikaonyesha basi sawa sawa. Sasa kwa sababu mzee Muliro amesema niende niwe na yeye kwa parliament, nikachitupa kiwanjani kutoka siku zile, baada ya kutumikia kusaidia shule za primary school watoto ambao hawajiwezi, mpaka ikakuwa ya kwamba kila mtu nasema mimi niende nisimame kura.
Ukaingia siasani.
Nikaingia siasa.
Ulikuwa mwandani wa karibu sana wa hayati Rais mstaafu, rais wa pili wa taifa hili Mzee Daniel Toroitich arap Moi ambaye amefariki hivi majuzi. Ulikuwa mwandani wake wa karibu sana. Urafiki wenu ulianzia wapi na ikafikia kiwango kwamba akakuja nyumbani kwako magharibi Kukula huko. Unajua si kawaida rais kuingia kwa nyumba ya mtu tunakula. Alafu urais wa wakati huo ulikuwa ni urais wa kweli.
Yes.
Je, ilikuwaje?
Urafiki wangu na mzee hayati Moi, baada ya kuingia parliament, sisi tukaanza kufanya urafiki naye, tukakuwa na marehemu Elijah Wasike Mwangale. Kwa harakati hizo mzee Muliro kwa sababu ya petition akatolewa kwa parliament, mimi nikapaki huko, tukapaki na Elijah Wasike Mwangale. Rafiki yetu kaendelea kila wakati tukifanya delegation, tukienda kwa mzee Kabarak au hapa, nilikuwa mimi naenda. Na nikiwa kwa hii siasa ambayo nilisema mwanzoni ya kwamba niliteuliwa na wanafunzi wote wa university zote za public kama patron, na mimi nilishughulikia hawa wengi, hata Lusaka huyu wengi nikisema hii wanajua. Nilihusiana nao nikiwa na ofisi yangu Makeso Chambers, Moi Avenue. Wakija mimi nilikuwa patron wao, nikawapeleka kwa mzee. Urafiki ukaendelea namna hiyo, lakini wa ndani kabisa ni mzee rafiki yangu Elijah ambaye na vile vile ameenda, kwa sababu alikuwa rafiki wa dhati wa mzee. Sasa sisi tukakuwa lazima tuwe na mzee. Tukakuja kitu ambaye ilifanya mimi niwe naye kabisa wakati wa Multi Party ulianza, ikakuwa ya kwamba mzee Muliro ataki kuingia kwa serikali wafanye na Moi, na mimi Moi akaninong'onekea ya kwamba tafuta huyu mzee tumwambie atoke kwa mambo ya hii sisi, anaweza hata kupata kutawala nchi kama sisi tuko na yeye. Hapo hapo sasa ndani ikaingia. Tukakuwa mimi niwe nifanya mediator wa Moi na Masinde Muliro. Nikamwambia Muliro wakati ulikuwa na show Kakamega. Nikakuwa na Muliro kwa ofisi yangu asubuhi, nikamwambia mimi naenda kuona president na president anataka kukutana na wewe, what is your opinion? Akasema mimi sina tabu, tunaweza kwenda kumuona. Tulipoenda Kakamega kwa show, after finishing, mzee alipokuwa anataka kutoka kwa gari yake, nikaenda nikamwambia ya kwamba nimezungumza na mzee Muliro na ya kwamba yeye anataka muonane. Mzee hakuchukua hiyo kwa msaa. Nikasonga kwa gari. Unajua wakati unasonga kwa gari ya president, wale wakubwa lazima wakimbie kwa sababu watakiwe kusikia. Alafu akasema fuatana na mimi mpaka kwa airstrip ya Kakamega. Tulipofika huko, mzee akatoka kwa gari yake, kabla akaingia kwa hiyo ndege yake ambayo inaenda direct Kabarak, akatoka, tukaenda naye tukitembea. Akamwambia sasa, hau utaleta huyu Muliro namna gani? Nataka kumleta Kabarak. Unajua, kwa sababu ya hao wanasiasa ambao wanafikiri watakuwa betrayed, itakuwa sijui nini. Akasema leta yeye jioni au very early in the morning. Mimi kutoka hapo nikaenda hapo Webuye. Unajua mawaziri Mwangale, Kumo na wale wote wakubwa walikuwako, wakashangaa huyu mbunge bure tu anaenda anachukua president apeleka naye huko, walikuwa wanazungumza nini? Sasa kufika huko, wakati mimi nafika Webuye kwa guest house, Mwangale anapiga simu, alimzee anakutafuta, unatakiwa kwenda Kabarak. Na akaniuliza kwani ulizungumza na nini na president? Sababu hataki kuona sisi, iko nini mpango yenu? Na tulikuwa na Bwera na all leaders, political leaders wa Western, na Bwera, Mwangale, Kumo, wote tulikuwa hapo. Kaambia sikutaka kuambia ni nini tuzungumza na president. Akasema amesema uende Kabarak. Na yeye tayari alikuwa ameniambia. Nikifika huko akanipigia simu. Sasa akifika Kabarak akanipigia simu, enda leta baba yako sasa. Sasa jioni. Sasa mimi akinipikia niko nyumbani. Na unajua hii simu za sasa hakuna. Hii za korokojo, hii za unaenda kusimama kwa ukuta hapo ambayo inapikwa hapo au hiyo kusukuma. Nikaenda Kitale kwangu Cherangany nikalala. Nikifika usiku akapiga simu.
Unaleta mzee au mleti? Sasa nikakuwa na tabu. Nikaamuka saa 7 kutafuta mzee. Mimi nifikiria amelala Cherangany. Kumbe amelala Nairobi. Hapa karibu na hiyo hiyo ofisi ya judicial ambao wamekataa. Nyumba siko hapo nyuma. Hai, nakuja nikazungumza na mama kwa dirisha, nisema mzee yuko wapi? Akasema mzee yuko Nairobi. Sasa natakiwa kwenda pahali. Sasa wewe tafuta yeye. Kaenda napikia mzee, sema hapana. Ti wewe kitu nafanya usiseme mambo ya kwenda sasa, wewe kuja tuzungumze ndio tuende. Siwezi kwenda ghafla namna hiyo. Akasema now what do I tell the president? Na ama naongoja. I took courage, nikaenda. Nikaenda mpaka Nakuru, na Kapra, kutoka na Kapra kutoka mzee Nakuru. Nikamwambia mzee, huyu mwenzako amesema hawezi kuja hapa kwa sababu ya wenzako wale kina Matiba, Odinga mzee na hawa watu wa Mombasa, achukua sababu hawezi kuja hapa. Sema kwa nini? Si unajua hii vitu nataka kumtengenezea yeye. Na kama hataki basi unajua mimi ni president. Nikatoka hapo tukamaliza chakula, ilikuwa on 22nd 23rd December. 23rd kwa sababu December, on 24th December, hiyo Christmas ndiposa hata tukikula lunch na ndiposa hapo ndio mzee alifikiri mimi mtabiri. Kamwambia hii vice president yako ataenda, utaona mzee. Akasema
Na alikuwa nani wakati huo?
si Kibaki president, the former president. Mwambia anaenda mzee. Akasema iko nini? Nakwambia my feeling and my thinking is that is what I'm thinking. Na unajua it came to pass, my daughter, it came to pass that Kibaki defected on 24th, 25th, 24th. From there it is when now Moi thought I am a prophet.
Naam.
Tukakuwa ndani na ndani kabisa, rafiki wa dhati.
Hapo ndio mkakuwa rafiki sana. Ni hafla ipi iliyomfanya akakuja kula kwako? Kwa ufupi tu.
Basi sasa tunajua sasa tutakuwa hii mali party imekuja, unajua it swept us all. All members of parliament, only one in Western and Rift Valley remained. Sikukuu walikuwa upande huo, sisi zote ambao tulikuwa KANU, mtu mmoja tu ni Okemwa.
Nani alibaki? Chris Okemwa.
Yeah, sisi tulikuwa swept out. Alafu tukakuwa na by election. Sasa mzee anakuja kunisaidia. Tayari amenisema wewe ukipita hii election mimi wewe minister. Akakuja sasa ndio akakuja nyumbani sasa kupita kwa village yetu nikampeinia. Hata maajabu ya Musa ikafanyika kule, magari ikakwama kwa barabara, ati sijui Wabukusu walifanya nini, hiyo yote. Sasa hiyo yote na kuja kwa nyumbani ikaonekana ya kwamba Moi ni wangu.
Sasa siasa za umetuelezea siasa za wakati huo. Tuzungumzie siasa za saa hii ukilinganisha na siasa za wakati ule. Zungumzia kina Masinde Muliro, Elijah Mwangale, zungumzia hata kijana wa Malwa pengine tumtaje, na Martin Shikuku. Je, hao viongozi, uongozi wao ulikuwa vipi ukilinganisha na viongozi wa sasa hasa magharibi?
Kwanza walikuwa na sauti moja. Wakati wa Muliro, wakati nani Muliro amesema kitu kama au wabunge wamezungumza, wanaenda kwa Muliro discuss, na wakienda parliament wanasema lugha moja. Ilikuwa lugha moja kwanza kwa election symbol yao yote wote kina Wafula Wabuke na Bwera na huyu wote walikuwa Simba. Kwa hivyo sasa wakati huo hata Martin Shikuku ilikuwa Simba. Hata Kibisu ambaye alitupwa nje kwa sababu ya Mwangale, walikuwa wote na walikuwa na sauti moja. Na kwa sababu ya hiyo wakati ya Moi, unajua 2/3 ya serikali ya Moi walikuwa ministers kutoka Western. Hiyo mapenzi ya Moi. Na kwa sababu ya hiyo sisi tukapata first expansion ya pan paper from 2 mills to 4 mills.
Tukapata expansion ambaye hikuwa ya Nzoia pali niko kwenda 10,000 tons. Hiyo ni mapenzi ya Moi na serikali kutoka kwa hayati Kenyatta na Mumias. Kwa hivyo sauti ya sisi wakati huo ni moja tu, kuwa mtu anasema hii na mwingine anasema hii, na tulikuwa tunaangalia mkubwa yetu akisema kama ni Mudavadi, the late minister baba ya Musalia, wakisasumuza tosha kari. Lakini sasa wakati huu kila mtu anafanya maneno yake, kona hiyo kona hii. Ndio kwa sababu naona Waluhya hawana msimamo. Lazima wajifunze kuwa na sauti moja, kwa sababu sisi tulikuwa na sauti moja. Kupata hii wa ministers wote tupendwe vile tulikuwa napendwa na serikali ya hiyo both ya Kibaki na hayati Kenyatta, ni kwa sababu msimamo ya Waluhya wakati huo ni moja, kwa sababu hawa ni hii leadership ya ulimwengu hii, labda ndio kwa sababu tunazoea kukosa kupata leadership ya kutawala nchi, ya kwamba sisi naongoja utawala wa mbinguni.
Lakini kwa sasa kumekuwa na imeonekana kana kwamba sasa Waluhya kidogo wameungana. Je, kwa mtazamo wako juhudi za kuwaleta pamoja zinazaa matunda ikilinganishwa na sehemu zingine ambazo ilionekana kama mfano Mlima Kenya walionekana kuwa na umoja wa hali ya juu, lakini sasa mianya inashuhudiwa Mlima Kenya. Je, juhudi za kuwaleta pamoja jamii ya Waluhya unaona kwa mtazamo wako kama zinazaa matunda?
Sina saa matunda kwa sababu tunaona hata ikiwa wanazungumza language ya siasa vibaya vibaya, wakati iko kitu tuliona hiyo tuliposema BBI ilikuwa Kakamega, tukaona wote wakakuja kuonyesha wameona mwangaza pahali mwelekeo inaenda. Kwa hivyo nafikiria tukichukua nafasi hizo alafu tusitumie na wale viongozi ambao wanataka kuwekea sisi pamoja, sisi tutakuwa hafifu kidogo, kwa sababu sisi tumechukuliwa ya kwamba kila mtu anaweza kupata kura huku, na tukitoa hiyo, hata yule ambaye anataka kutawala anatafuta Waluhya, au sisi tutakuwa ndio natawala, kwa sababu kulingana na figures, statistics ambazo ziko mzao ya watu Kenya, sisi tuko number one. Wacha hii document, mzao wa watu wa Kenya wengi ni Waluhya, na kwa siasa ni numbers. Kwa nini hii namba isaidie Waluhya? Hiyo ndio tabu yetu. Kwa hivyo nafikiria hii msimamo na msukumo ambayo unafanywa na rafiki yangu wa dhati Francis Atwoli na wengine inaunganisha sisi karibu. Wala ambao hasikii sauti ni kama ile ng'ombe ambaye sikia sauti itapotea, lakini wala wanajua lazima warudi kwa barabara hiyo, alafu tuelekee.
Umezungumzia BBI, maoni yako kuhusiana na BBI kwa sababu watu wanatoa maoni tofauti tofauti, mtazamo wako ni upi?
BBI haina kitu ingine, ni ya kwamba inataka kuunganisha Wakenya, ndiposa mtu yote akiwa Mpokoti akiwa nani awe anaweza kutawala, kwa sababu wanawekwa kila kabila ya nchi iwe pamoja, na hiyo ndio dawa. Hiyo dawa hiyo ndio hii inatafutwa na BBI. Itaundwa namna gani na itafanywa namna gani, ndiposa watu wa Kenya wasijisikie ni wa Kenya kuliko kusema mimi ni Masai, wengine wanasema sisi ni Waluhya. Lakini sasa Waluhya ni wako mstari wa mbele, kwa sababu ukienda huko Waluyani, wasichana wetu wengi wameolewa Ujaluoni, wameolewa Kikuyuni. Hata my daughter juzi ameenda Kiambu. Kwa hivyo sasa ukabila huyu karibu kwenda kabisa, lakini tulioko lazima tuchukue msimamo ya kwamba hizi BBI documents waangalie. Na mimi nimewaambia, mimi ningekuwa Waluhya na mimi ni Mluhya, ningesema kabla hii BBI itakuwa actualized, tungetumia hii BBI kumwambia rais hii kitu ambayo ilikuwa pato kufanywa ifanywe. BBI inasaidia. Hiyo ndio nafikiria mimi nikiwauliza watu yetu ambao wanafikiria mambo ya BBI ni siasa, si siasa. Ni mambo ya kuunganisha Wakenya, alafu wajipange kimbele kabla wachapangwa.
Na kwa wakiongoja ngoja watakuta mtoto si wao.
Naam. Na tukiachana na siasa, pengine kidogo tuzungumzie viwanda vya sukari nchini, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa kiwanda cha Nzoia na watu wangependa kusikia kutoka kwako kuhusiana na hali ilivyo. Viwanda kama vile Nzoia vimefifia, utaangalia Mumias imefifia, Sony, Chemelil ni viwanda ambavyo vilikuwa vinafanya kazi awali na kuzalisha sukari nyingi kwa kiwango cha juu sana, lakini sasa vinafifia. Kwa mtazamo wako, ni kipi ambacho kimefanywa kuchangia kufifia kwa hivi viwanda na ni nini ambayo inaweza kufanywa ili kuvifufua?
Kitu ambayo imefanya viwanda hii, wakati mwingi wanasema ni Waafrika wa management ndio wameshindwa. Si namna hiyo. Mimi nimekuwa kwa sasa chairmanship ya kampuni miaka 4 sasa. Kitu ya kwanza mshana yangu ni ya kwamba imported sugar, sukari ambayo inaletwa kutoka nje ambayo ni ya rahisi mno, inarundikishwa hapa, inafanya sisi hata tukitoa sukari yetu tuuze, kwa sababu tumefanya projection ya kwamba tutauza 5,000, lakini tukija kwa market sasa, kwa sababu ya sukari hiyo imekuja na ikifika Mombasa labda iko shilingi 40 kwa kilo, sisi tuwezi compete na hii. Ni kama unaenda na sukari, unaenda na ng'ombe matete, unakaa nayo unarudi nayo nyumbani, unataka nayo unarudi nyumbani, mwishowe utapeana free. Na hiyo ndio taabu ya sekta ya sukari. Na mimi nafikiria ninapika sande mno kwa changes ambazo zimefanyika kwa Ministry ya Agriculture kuleta Minister Munya ambaye ni hands on today, ameanza kazi na utaona ya kwamba hii viwanda vinafuma. Tunajua ya kwamba viwanda ya serikali ina wafanyikazi wengi, wengi muno, kana kwamba huwezi compete na West Kenya, huwezi compete na Kabarasi, kwa sababu wana wafanyikazi 200 mfano, na sisi tuko na 2,000 wafanyikazi wa permanent na tuko na 8,000 laborers wale wanafanya ya mkono. Sasa kwa sababu filosofia ya kuleta hii kampuni ya Nzoia ilikuwa kufanya wafanyikazi wasiende nje, watoto wa kutafuta kazi wasiende nje, si ilikuwa business, lakini sasa tumegeuza iwe business. Kwa hivyo lazima restructuring ifanywe. Ya pili, hii factory ambayo tuko nazo ni za zamani mno, siwezi kutoa sukari kwa efficient kama zile za private. Kwa hivyo hiyo vile vile minister amechukua jukumu ya kwamba anaangalia na anatafanya awezavyo mara moja hizo zifanyike. Ikifanywa namna hiyo, watu wetu wa Nzoia watakuwa secure and the focus point ambayo president anataka, hakuna maneno ingine. Focus point ya hii miwa yote Kenya mzima sekta ni mkulima. Mkulima anapata faida kwa hiyo miwa yake au hapati. Mkulima analipwa au halipwi. Kama wewe huwezi kumlipa, hauna haja wewe kuendelea kuwa na kiwanda hapo, kwa sababu president is tired. Na sisi ambao tumewekwa vafu ya kuendesha kampuni, vile vile tumechukua hiyo kama jukumu yetu ya kwamba lazima tulipe wakulima on time, if it means well paying them even tomorrow, kwa sababu huwezi kupeleka ng'ombe yake kwa market alafu unasema huyo mtu atakuletea pesa wiki moja, unapeleka unakulipa, unaenda nyumbani. Hiyo ndio philosophy ambayo tumeweka sasa kutoka leo. Hata saa hii wanaendelea kutafuta hiyo rules and regulation. Tumewacha wazangu wanafanya kuleta hiyo haraka, anaweza kusign tomorrow. Akisign hiyo 50% ya sugar sector in this country across the border hitakuwa na problem, na nakwambia na kuhakikishia hapa ya kwamba hutasikia sekta ya sukari iko na problem kama wameleta regulation and rules and regulation. Ilikuwa vipengele fulani ya AG alisema ifanyike, tumesema waangalie na wapolish today, alafu waziri atangaze. Ya pili, lazima warudishe pesa ambayo zilikuwa zinafanya maintenance ya factories, kwa sababu factory hizi ni za miaka na 1972 ndio factory inafanya, na unataka kufanya factory ambayo imeletwa technology ya China kama West Kenya, kama Butali, hizo zote. So naona kwa hivyo Nampa moyo wakulima ya kwamba kwanza we are looking at generally ya kwamba mkulima lazima alindwe, tumpe fertilizer, tutengeneze mlimia kama inawezekana, kama hawezi, alafu alipe kwa saa. Mambo ya hii poaching kwa sugar public mills or sugar companies ni kwa sababu ya kukosa kulipa mkulima.
Naam.
Tunatafuta pesa kulipa mkulima, na hiyo ikifanyika hutasikia poaching.
Najua sasa jibu hilo limewaridhisha sana, hasa wakulima wa miwa. Na nikikurudisha kidogo kwa siasa, ni kitu gani unajivunia sana ambacho uliwafanyia wapiga kura wako huko Webuye? Kwa maana kuna shule pia imeitwa jina lako, sijui ni shule, na ni shule ya serikali, sijui.
Nakwambia my daughter, wacha nikwambie kitu ambayo mimi nikienda bungeni ya kwanza walisema mimi sikusoma.
Naam.
Acha nitamke kwa sababu lazima nitangaze vile walikuwa wanasema, na nikasema ya kwamba nikiwa mbunge lazima niwe na wasomi wengi mno. Nikasema 1000 children go to university. Nilipata secondary school Webuye the bigger size ilikuwa na secondary school 10. Mimi niliunda shule secondary school karibu 30 sikaingia. Nikimalizia nilikuwa nimefikisha 50. Kila village, kila sub location was had a secondary school and equipped. Na hizo school nikianzisha nilikuwa nalipa uniform. Nikianza secondary school kama Sirende, Kuywa, Lukusi, Namawanga, Bokoli, nikienda Milani, zote watoto ambao hawakuwa na uniform mimi nilikuwa nanunua. Watoto ambao hawakuwa nalipa mimi nilikuwa nalipa. Nilianzisha program ya kulisha watoto wakiwa shule lunch.
Mheshimiwa, tukimalizia dakika moja tu kwa sababu muda wetu umekwisha, kauli za mwisho ungependa kusema nini?
Kwanza nauliza watu wetu wa Luhya waungane, kwa sababu kwa siasa kama mjaungana hakuna maendeleo. Na watafute serikali kila wakati. Mimi kila wakati mimi sitaka kuwa opposition. Mimi nataka kuwa kwa serikali. Na kwa sababu tuna viongozi ambao wamejitokea kuunganisha sisi, hata wametumia pesa zao kuunganisha Waluhya, kina Cyrus Jirongo, Mheshimiwa Secretary General wa COTU Francis Atwoli, wamechukua msimamo wa kuangalia maslahi ya Waluhya. Kwa nini wasikii sauti hiyo? Nataka sisi zote tusikie sauti moja, tuende pamoja. Naona huko gavana wetu wa Kakamega vile vile anajitokeza. Tuko na Wetangula ni kina Musalia. Wasiwache nje wenzao, wakipanga maneno wapange pamoja. Mimi hiyo ndio nataka. Nataka watoto wetu wa Waluhya wawe na sauti moja jinsi sisi tulikuwa kwa siasa.
Naam. Asante sana mheshimiwa, shukran sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza nasi.
Asante, asante sana.
Bila shaka Wakenya wamefurahia kusikia kutoka kwako.
Asante. Asante.
Sasa wanajua uko wapi na unafanya nini.
Niko hapa. Kama iko kitu wanataka kunipa, watangaze, wanatangaza wanipe.
Naam, wakupe ukule. Ushasema, wamesikia, najua watakutafuta.
Asante sana.
Sawa. Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwenye awamu ya leo ya.
Asante.